Kwa majina najulikana kama Philip Omondo Otieno. Ijapokuwa nilizaliwa mkoa wa Pwani mwaka wa 1980. Alafu nilijoin Amis Secondary School huko Pwani. Ijapokuwa shida shida za fee, nikarukia form 1. Baada ya mwenye alikuwa nilipia alikuwa ndugu yangu akafa, nikarudi nyumbani. Ujanja ikaniingia kwa akili, nilikuta wenzangu walikuwa wanafanya hii kazi, nikaingia kama kibarua, nilikuwa nawachomelea, lakini wakati huo sikuwa na yangu. Nilikuwa nikiwachomelea kwa siku huwa nalipwa 150. Nikitoa jiko moja vile nilitoa pale, nilikuwa nalipwa 150. Sasa niliendelea tu hivyo hivyo kupata ujuzi mdogo mdogo, alafu mimi pia nikaanza kupanda miwa yangu. Kwa hivyo mashini yenyewe watu tulikuwa tunakuja kama kikundi wenye walikuwa nasiaga. Unajua wakati huo tulikuwa tunaingia kwa kibarua kwa mwingine. Sasa tulionelea ni heri tuwe na yetu karibu. Niko sawa. Lord Lord. Pale kwa miwa wao unasiaga vile tulikuwa tunasiaga. Ukitoa ile maji wao tunatumia ndoo kama hizi. Hii ni 17 kg, kuna ile 10 kg. Sasa ukibeba hizo mbili mbili hivi mara kama 15 hivi ama 17, una expect 120 pieces ama 115. Itategemea na vile ulikuwa umepoesha hiyo sukari guru yako. Alafu ukitoka hapo huwa inaletwa hapo. Ukishaipoesha mpaka ifike mahali inaweza pakuliwa hapa. Hizi wa kwanza unaingiza kwa maji mpaka hapa ndani inakuwa baridi, ili wakati utakuwa unaweka ile sukari nguru yako isikwame hapa ndani. Sasa ukisha nini unaifunika hivi chini ili ile maji kidogo kidogo, unyevunyevu wa maji yenye ilikuwa imebaki angalau itoke. Hii kitu hata ikikaa 2 years haina madhara yote, maana hakuna chemical yenyewe watu yeyote tunaingiza ndani. Oh, unajua hii ndio ile maganda ilikuwa inatoka pale wakati ilikuwa inasiagwa. Alafu tunaiweka hapa kwa jua ikauke. Maana unajua hii kitu ikitota huwa haiwezi waka. Kwa hivyo watu tunaiweka hapa ndani. Kesho yake ukiraukia kazi unakuta uko na vifaa za kufanya kazi. Sasa faida yenye nilipata kwa ile kazi yangu ya kusiaga, nilinunua nao shamba, na juu nilikuwa napenda hiyo kazi yangu, niliamua tena nipande miwa, na ndio sahii hata ile miwa nilikuwa nikisiaga kule juu ilikuwa inatoka hapa, ni hii miwa yenyewe. Kama hii ni piece moja, na ijaye hapa itakuwa 60 pieces. Hiyo ndio utakuwa unasema uko na bag moja. Na hizi bag unaweza kuwa nazo kama mbili, unaweza toa mbili kwa jiko moja hii. Unaweza toa hizi bag mbili ambao itakuwa ni 120 pieces.